Mimi nina maoni kwenye sheria hii ya vyama vya siasa. Kimsingi serikali imeleta muswada wa mabadiliko ya sheria mbili na wameziweka kwenye mswada mmoja, kwa maana ya kwamba mara baada ya mabadiliko itakapowekwa kwenye vitabu vya kisheria, mswada huu utakuwa title sio, kwa sababu zitaenda kubadilisha zile specific sheria, sheria ya election expenses na sheria ya vyama vya siasa. Sasa mimi maoni yangu ya kwenye sheria ya vyama vya siasa, ukitazama taarifa ya kikosi kazi, malalamiko mengi ambayo yalitolewa na wadau yalikuwa yanahusu amendment za sheria ya vyama vya siasa zilizofanywa mwaka 2019, ambao mabadiliko yale yalifanya shughuli za kisiasa kuwa na ujinai, na mapendekezo mengi ya wadau wengi, ukisoma taarifa ya kikosi kazi, yalikuwa yanapendekeza kuondoa jinai kwenye sheria ya vyama vya siasa. Bahati mbaya, mapendekezo ya mswada ambayo yamekuja, jambo lilo halikutazamwa kabisa. Kwa hiyo mapendekezo yetu ni kwamba waandishi wa sheria waende wakayaangalie ma amendments ambazo tulizifanya mwaka 2019 ambazo zinajinaisha siasa, waweze kuondoa vile vifungu na kutengeneza amendments ambazo itavifuta vile vifungu vya mwaka 2019. Eneo la pili ni eneo la jinsia. Kwenye taarifa ya kikosi kazi kuna mapendekezo mahususi ya threshold za viongozi wa kitaifa wa vyama ikiwemo pamoja na vyombo vya maamuzi. Threshold isipungue asilimia 30. Kwenye amendments ambazo zimependekezwa na serikali, hilo jambo halipo kabisa, na ni jambo ambalo lilikuwa lina mwafaka wa pamoja wa watu wote, halikuwa controversial, kwamba ukiwa na viongozi wa kitaifa sita kwenye chama cha siasa, basi angalau watu wa jinsia moja wasizidi, wasipungue wawili, yani a third. Imeondolewa kabisa kabisa. Kulikuwa tunaomba watu wa parliamentary drafts people kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali wakatazame tena hilo, kwa sababu ni jambo ambalo pia halikuwa na controversy yoyote ile. La tatu na la mwisho ni hili jambo ambalo makamu wa kwanza amelizungumza na wachangiaji wengine asubuhi wamelizungumza na Ave Maria pia katika pepa yake amelizungumza. Kuna amendment ya kifungu kinachohusiana na ruzuku ya vyama vya siasa. Kwanza, amendment inayoletwa sio reformist, ni amendment ambayo kiuhalisia ina madhara. Mfumo wa ruzuku hivi sasa ni kwamba vyama vinaenda kwenye uchaguzi kutokana na idadi ya wabunge uliopata, kutokana na asilimia ya kura za wabunge ulizopata nchi nzima, na kutokana na idadi ya madiwani uliopata, ndio mgao wako wa ruzuku unakuwa hivyo. Mapendekezo ambayo serikali imeyaleta inasema kwamba basis ya ruzuku isiwe uchaguzi mkuu, iwe ni pamoja na chaguzi ndogo. Hakuna kitu kama hicho duniani popote. Basis ya ruzuku zote duniani kote, best practice ni general election. Lakini sisi tunafahamu ni kwa nini mapendekezo haya serikali imeyaleta, na inawezekana ilikuwa imewawaza muda mrefu. Hapa katikati kwa kuna wimbi la kuunga mkono juhudi. Wimbi lile la kuunga mkono juhudi baada ya chaguzi ndogo kufanyika halikuathiri ruzuku kwa upande wa kura. Sasa serikali inataka kulegitimize hiyo process ya kuunga mkono juhudi ili mbunge akihama chama Akapewa tiketi kwa chama kingine, ahame na ruzuku, ahame na, haiwezekani. It is wrong. Principally it is wrong. Na tuliwaambia watu wa serikali na watu wa ofisi ya msajili ndio walikuwa wanang'ang'ania hili jambo, na ni jambo lao peke yao. Tuliwakatalia kwenye kikosi kazi, wamekuja kulichomeka kwenye mswada. Mwenyekiti, it is wrong. Pendekezo la wadau sio kufanya hicho walichokisema. Pendekezo la wadau ni kutransform mfumo wa ruzuku ili kuvijenga vyama kama taasisi kwa kuhakikisha kwamba 10% ya bajeti inayotengwa na serikali kwa ajili ya ruzuku inagaiwa kwa vyama vyote vyenye usajili wa kudumu na zilizokuwa na sifa kwa usawa. Hii itaviondoa vyama kwenye mifuko ya watu. Leo hii huwezi kuwa diwani nchi hii, huwezi kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji au ya mtaa nchi hii, huwezi kuwa mbunge nchi hii, huwezi kuwa rais nchi hii, lazima utokane na chama cha siasa. Anaweza akatokea muuza unga kama yule wa juzi aliyekamatwa Kigamboni, akauza unga wake, akaenda kwenye chama A, akakifinance fully. Mtakuwa na wenye vitu wa mitaa wauza unga, mtakuwa na madiwani wauza unga, mtakuwa na wabunge wauza unga, mnaweza mkapata rais muuza unga. Inachotakiwa ni kuvijenga hivi vyama kitaasisi. Mfumo tunaotumia sasa wa ruzuku ili ni mfumo umepitwa na wakati wa 1995, ndio kwanza tunaanza vyama. Tuna experience ya miaka 30 nao. Wadau wote, na hili jambo halikuwa na controversy yoyote. Hoja iliyokuja ni kwamba vyama kupewa ruzuku, hela mtatoa wapi? Jibu likawa bajeti hii hii ya ruzuku 10% ndio igawiwe. Kwa hamna hela inayoongezeka, hamna gharama mpya kwa mlipa kodi. What is the problem with this? Naomba serikali ifanye amendment kwenye eneo hile, ichukue maoni yaliyotolewa kwenye kikosi kazi, kwa sababu ni maoni ambayo yana mwafaka. Hatuna sababu sisi watu wazima kukaa miezi 9 kuzungumza makongamano kama haya manne, kukubaliana kwenye jambo, halafu maafisa mmoja, wawili, watatu wa ofisi ya msajili wa vyama kwa ajenda wanazojua wao waende wakaishawishi serikali kuwa na amendment ambayo wala haikubalika. Kwa amendment iliyokubalika na wadau wa samahani, naomba nimalize mwenyekiti, jambo la msingi sana.
Asante sana Mheshimiwa ZITTO.
Na huu mkutano ni wetu, si viongozi wa vyama vya siasa. Naomba dakika moja ya kumalizia. Samahani
Sekondi 30 kuweza kumalizia.
Asante, namalizia. Kwa naomba kupendekeza kwamba ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ichukue mapendekezo yenye muafaka, na mapendekezo yenye muafaka ni maboresho hayo, na hata haya mambo ya kuweka usawa wa kijinsia kama ambayo dada yangu Mary Chatanda amependekeza na Eva Maria amependekeza, mnaweza mkaweka condition chama ambacho kitafaidika na hiyo 10% ya mgao ni kile tu ambacho kimemeet hii threshold ya uwakilishi wa kijinsia. Inakuwa ni incentive kwa ajili ya kuimarisha ushiriki wa wanawake katika siasa. Kwa mapendekezo yangu mimi ni haya, katika sheria hii eneo hilo tu la ruzuku litazamwe upya, amendment zitengenezwe na iletwe hapa amendment kabla tujaondoka kesho, ili tuhakikishe kwamba inaingia katika process ya kibunge, tuweze kuwa na mabadiliko katika eneo hilo.